Mpenzi wangu, unajua una vituko wewe.
Niambie mama. Mimi? Kwa hiyo mimi nimekuwa madenge. Eti
Ila kwa nini usinioe?
nikuoe? Lina bwana. Nikwambie kitu. Mimi sio kama sipendi wewe uwe mke wangu. Napenda sana. Tatizo mimi nina mke nyumbani. Si umeelewa?
Hata mimi sina mume wangu pia, ila mimi yule simpendi, nakupenda wewe.
Sawa, lakini ushakuwa mke wa mtu. Sasa mimi kwa nini tena mimi niingie hapo hapo? Eti heshimu ndoa yako.
Nikwambie kitu, utakubali.
Niambie bwana. Sasa wewe unaniambiaga mangapi mimi nakubali?
Ujue mimi nina mimba yako.
Nini?
Ndiyo.
Mbona ghafla hivi?
Ndiyo, kwa sababu mimi mume wangu pindi alivyoondoka tu pale, muda wote nilikuwa na wewe, muda wote nilikuwa na wewe. Na hata ajui, ndio kwanza nakwambia wewe.
Kwa mimi mwanangu nitampataje?
Mtoto wako utampata. Kwa kuwa mume wangu hajui kusoma, yule hajui chochote yule. Atakulea mtoto wako akikua tu mkubwa nakuletea.
Kupata ule unaniambia kwamba mume wako wewe dunduka.
Kwa hiyo hata usijali. Akikua tu hivi mkubwa mkubwa nakuletea mtoto wako.
Kweli?
Kweli?
Kwa makini kiumbe hicho.
Usijali.
Jenga kumwaga ubongo. Ah, naona kama muda umeenda bwana, tuondoke bwana.
Sawa.
Sisi tukafuma bure hapa wanawake za watu.
Unashtua bwana.
Nyanyuka tuondoke.
Twende wapi?
Na maana ufahamu kwamba leo tunaenda wapi?
Siendi kokote.
Ni mwanamke bwana cha masiala bwana. Unajua muda unazidi kwenda. Sio unajua yenyewe ndo nazama hivi.
Siendi kokote.
Unajua sikiza nikwambie kitu kimoja. Kuna vitu vingine sio vya kuleta masiala. Sio unanielewa? Yaani kuna vitu havihitaji kabisa masiala. Hebu nyanyuka tuondoke.
Nishakutania. Nimekwambia hivi, siendi kokote. Nipishe nipite. Nenda mwenyewe.
Wewe mwanamke, sikiza nikwambie kitu kimoja, sawa? Kuna vitu sio vya kuleta masiala bwana. Wewe mtu tushakaa tushaongea vizuri, sasa unaenda unanibadilikia. Sawa. Sasa sikiza nikwambie kitu kimoja. Mimi naondoka. Usipobadili maamuzi yako nitakuja kukutumbue tumbo lako wewe.
Mpenzi wangu, unajua nimetoroka nyumbani.
Tu, kulikoni?
Yaani yule mwanaume leo kaning'ang'aniza nataka tukatoe hii mimba.
Du.
Ndio.
Mshafikia huko?
Yaani acha.
Lina. Hujui hata mimi akili yangu juu imesha confuse. Na sijui nifanyeje mpaka nisolve hili tatizo.
Kwa nini tusitoroke?
Mama, kutoroka sio kitu rahisi kama unavyofikiria wewe. Si umenielewa? Lazima tupange mipango ipangike ikae sawa ndio tutoroke. Shikamoo. Maraba. Ina maana alikuwa nyuma hapo?
Sijui.
Kasikia tulikuwa tunachokiongea hapa?
Huenda atakuwa katusikia.
Tumekwisha.
Mama. Mama.
Sikia, tusipoteze muda. Tuondoke. Kushakuwa kubaya.
Haya.
Jitahidi sawa. Kwa makini huko.
Karibu. Karibu. Shika blaza.
Mbona mwanamke mara mbili mbili vipi?
Kawaida tu.
Sasa ulisikia ile maongezi yetu pale?
Ndio nimesikia.
Sasa basi.
Ndio.
Yaani ibaki kuwa siri
Ndio.
ya watu hawa, mimi, wewe na yule mwanamke.
Watatu. Ndio.
Nikigundua kwamba umesema kwa watu, mimi nakuadabisha. Umeelewa hapo?
Ndio.
Kutakie siku njema bwana mdogo.
Ah, ndugu yangu. Kiukweli kabisa mwanamke mimi ameshaanza kunishinda. Kwa sababu kama unavyojua sasa ndani kwangu maisha yamekuwa magumu sana. Na sababu kubwa ya maisha yetu kwa magumu inasemekana kwamba ni ile mimba. Kwa sababu kila ninajaribu kumuelezea, kila ninajaribu kumwambia, ananiambia kwamba bwana, shida kubwa ni mimba. Tena mpaka baadhi ya watu wamenishauri kwamba ile mimba tuitoe. Na mimi nikitazama ni kweli mimba ndo tatizo, kwa sababu tangia nilipopata mimba mwezi wa kwanza, ilivyofika wa pili tu matatizo ndo yakaanza ndani. Umeona? Sasa mimi nilipojaribu kuomba ushauri kwa watu, wakaniambia kwamba ile mimba tuitoe, na mimi nikasadiki hilo. Mwanamke kweli nikamueleza, bwana, hii mimba alikuwa tufanyaje? Tuitoe. Sasa cha ajabu kila nikimwambia kwamba mimba tuitoe, haelewi. Anang'ang'ania tunalie tumbo lake kutembeza barabarani. Yaani hivi unavyoniona nimetoka kugombana naye. Sasa ndugu yangu, mimi nashangaa mwanamke anachokumbatia ule ujauzito ni nini? Kwa sababu kama mimba ina matatizo na mikosi, dawa yake ni kuitoa tu. Sasa yeye anang'ang'ania nini?
Hivi unajielewa kweli ndugu yangu? Siku zote mtu aitwaye mwanaume anapambana mpaka tone la mwisho, anahakikisha anasovu shida zake. Sio kumshauri mtu eti kwenda kutoa mimba. Kwani unajielewa kweli ndugu yangu?
Sasa kama tatizo ni mimba, maisha yameharibika kwa sababu ya mimba, ya nini nikumbatie mimba?
Kwa hiyo unataka kuitoa ile mimba.
Mimi shida yangu itoke tu, kwa sababu kama
Hivi unajua kama mtoto taifa la kesho? Siku zote mtoto ni taifa la kesho, kama sio la kesho kutwa. Leo hii wewe unasadiki kwamba ng'ombe mke wako eti mkatoe mimba, ili iweje kwani?
ndugu yangu shida zimezidi bwana.
Ikusaidie nini? Kwa hiyo shida ndio utoe mimba. Baada ya kutoa mimba unakuwa na raha kweli? Wewe mwanangu, wewe ni bitu mduu.
Mimi kichwa namna kitu.
Hamna kitu. Mimi hapa kama mwanamume mwenzako, kama ndugu yako, sitaki kusikia wala kuona ile mimba ikitoka.
Mimba lazima.
Ndio nakwambia sasa, mimi sitaki ile mimba itoke. Yaani sitaki kabisa kusikia kwamba ile mimba imetoka.
Mimi nasemaje, mimba itatoka tu.
Ile haitoki.
Sasa kwa nini unaongea kwa hasira?
Kawaida tu.
Blaza. Samahani. Shika blaza.
Marahaba, jambo.
Sijambo, vipi hali yako?
Salama, niambie.
Salama tu. Na kitu nataka nikwambie blaza.
Kitu gani?
Blaza, nakufahamu wewe. Licha ya kukufahamu wewe, namfahamu mke wako pamoja na mdogo wako.
Sawa, kwani ukiwafahamu kuna ajabu?
Blaza, ile mimba ulikopo unayo mke wako sio ya kwako, ni ya mdogo wako.
Nini unachokisema? Wewe una ushauri gani nacho unachokisema? Alafu kingine pia jaribu kuwa makini, sawa? Kwa sababu ugombanishi sio mzuri. Hivi hicho ulichokiongea una uhakika nacho?
Ni serious blaza, niamini.
Wewe ulijuaje?
Jana nilipokuwa shambani.
Mpenzi wangu, unajua nimetoroka nyumbani.
Tu kulikoni?
Yaani yule mwanaume leo kaning'ang'aniza nataka tukatoe hii mimba.
Du.
Ndiyo.
Mshafikia huko?
Yaani acha.
Lina.
Unajua hata mimi akili yangu juu imesha confuse. Na sijui nifanyeje mpaka nisolve hili tatizo.
Kwa nini tusitoroke?
Mama, kutoroka sio kitu rahisi kama unavyofikiria wewe. Si umenielewa? Lazima tupange mipango ipangike ikae sawa ndio tutoroke.
Shikamoo.
Maraba.
Ndio hivyo kaka.
Sawa. Nashukuru sana kuniambia, sawa. Lakini cha pili pia naomba ziwe za uhakika. Sawa.
Sawa.
Nipe muda nifanye uchunguzi.
Sawa.